Naam, habari za wakati huu mtazamaji wa KTV TZ Online, nikukaribishe katika kipindi cha Dira ya Maisha kinachokujia hapa KTV, nami mtangazaji wako Fahmi Suleiman. Na leo tutazungumzia kuhusiana na swala zima la amani kutoka kule nchini Kongo. Endelea kuwa nami mwanzo hadi mwisho kwa dakika 5 tu katika kipindi hichi. Hakika amani ni jambo muhimu sana katika maisha ya mwanadamu popote pale ulimwenguni. Tumeshuhudia mataifa mengi katika bara la Afrika kupoteza uchumi, elimu, miundombinu, afya na mambo kadha wa kadha. Yote hiyo sababu kubwa ni kukumbwa na vita baina ya nchi na nchi, ama vita vya wenyewe kwa wenyewe, ama makundi ya kigaidi. Nchi ya Kidemokrasia ya Kongo ni miongoni mwa nchi ambazo mara kadhaa zinazoingia katika majaribu ya kivita, hadi kufikia hali ambayo hata wanawake katika nchi hii kukata tamaa ya kuwa na maisha bora kifamilia, na hatimaye wao pia kutamani kusimama katika safu ya ulinzi.
Kama ningeona maisha ni ya mzuri, ndatafuta ndaolewa. Maisha ikakuwa bien. Kama haikuwa bien, vita kaendelea, ndaishi mkisoda.
Ilivyozoeleka, mwanamke hawezi kuwa shujaa katika uwanja wa vita, bali mwanamke huwa shujaa katika uwanja wa nyumbani kwa kutunza familia ili kuwa na maisha yaliyojaa uweledi katika jamii iliyomzunguka. Lakini hali ni tofauti katika nchi ya Kidemokrasia ya Kongo. Rehema Clarisse mwenye umri wa miaka 31 anaeleza kisa cha familia yake jinsi walivyouawa kinyama. Mpaka sasa ameshatokwa na woga wa vita, licha nafsi yake kutamani kuwa na mume na watoto pamoja na kuishi maisha mazuri.
Mie baliua mama yangu, bakaua na mzazi yangu, baba na mama balibaua, na wakubwa yangu balibaua. Kisha nikakamata decision ya kuingia mkisoda juu nilikuwa naona jamaa zimeisha.
Gentile Saidati mwenye umri wa miaka 22 anaeleza nchi ya Kidemokrasia ya Kongo, usiponyang'anya huwezi kula wala kuvaa. Kama amani ingekuwepo, basi wanawake wa taifa hili wangeweza kuwa wanawake bora katika swala zima la maendeleo.
Na miaka yangu ni 22. Kulikuwa wanamke mingi vamwa walikufaka voga, nilikuwa na voga, sikukuwa nayo na bangekuwa na kazi ya bien hii ya kuheshimiana, kazi ya mzuri ya kuendelea, ni kama saa hii ningali me chenye kilinitosha tu ile kupora mali na kuua, basi ile njo ilinitosha.
Ikiwa mwanajeshi wa kiume anaweza lia kwenye uwanja wa vita, sijui mwanajeshi wa kike anaweza kuwa katika hali gani. Nchi ya Kidemokrasia ya Kongo imekuwa ni uwanja wa vita, hakuna amani wala utulivu. Tudumishe amani ili tuweze kuwa na maisha bora katika nchi zetu.
Basi kisha kumbuka nabo wanakumbukaka gini walikimbiaka muvita na ginji wenzao, kama ulikufishaka baba yako uvye bwana yako uvye bibi yako, njo yenye wanakumbukaka na wewe wanakupigia ile majwe kusema ukufe saa bwana wako. Basi ndasema nini? Basi.
Na mtazamaji wa KTV TZ Online, kama ambavyo umeweza kujionea, wanawake nao wanasimama katika safu ya vita kule nchini Kongo kuona kwamba amani inarudia. Basi mtazamaji wa KTV TZ Online, usisahau kutoa maoni yako katika peji yetu kuhusiana na kipindi hichi. Asante, nikushukuru. Kwa niaba wote, langu jina ni Fahmi Suleiman.
Ili uweze kupata taarifa zetu kiundani, tembelea kupitia Instagram, Facebook kwa kuandika KTV TZ Online. Usisahau kusubscribe. Kumbuka KTV TZ Online, hakika hii ni fahari yetu.